Vibaya, akachoka na mambo ya watu, akachoka na msaada ya wanadamu, akachoka na roho ya kusema, akasema nitamwendea Yesu mwenyewe, nitamwendea Yesu mwenyewe. Walijaribu kumpinga, lakini akasema ninamwendea Yesu. Mtu wa Mungu, wakati unapoanza safari ya kumwendea Yesu, jiandae vita. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa hapo ni wewe kuamua usikize sauti ya wanadamu au usikize sauti ya Yesu. Wakati unaanza mipango zako ukiwa na maono, wakati unaanza mipango ya kutafuta amani ya ndoa, ujue ya kwamba shetani amesikia. Wakati umeanza mipango ya kujenga jumba, jua ya kwamba shetani amesikia. Wakati unaanza kupanga familia yangu waishi maisha haya mazuri, jua ya kwamba ibilisi amesikia. Sasa unapoanza safari, ibilisi anaenda pamoja na wewe. Mtu alisomea ya maandiko Ayubu 1 mstari wa 6. I mean, sijui Ayubu 6:6 ama 1:1. Sikufahamu. Ilikuwa siku moja wana wa Mungu walienda kujidhihirisha mbele za Mungu, Shetani pia alienda pamoja nao.
The book of Job, chapter 1, verse 6.
The Bible says, "Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them."
Amen. Ilikuwa siku moja wana wa Mungu walienda kujidhihirisha mbele za Mungu, Shetani alienda pamoja nao. Ni sauti ya nani ambayo unaisikiza? Ni sauti ya nani ambayo inakuvunja moyo? Hiyo ni sauti ambayo imejua ya kwamba kuna mipango umeanza kuipanga. Hizo fitina inajua kuna mipango ambayo umepanga. Hayo mambo ambayo unasikiza wanadamu, ni shetani amejua, ni roho ya confusion. Wakati unaposikiza mambo ya watu na kusikiza maneno ya ulimwengu, yatakuchelewesha wewe kubarikiwa. Lakini wanayemjua Mungu wataanguka na kuamka. Lazima maono yao ifanye nini? Iweze kutimia. Uliza mtu, umepanga mipango gani mwaka huu? Ujue shetani alienda pamoja na wewe, atamtuma mtu atakayekuja kuleta confusion katika maisha yako. Devil spirit. Bwana Yesu atukuzwe. Hatakuja kuletea mambo ya kukuvunja moyo, atajifanya kwamba anakusaidia na kumbe anakupeleleza. Before upange mipango zako, go fast. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu wa kwanza. Uliza mtu, umepanga mipango ngapi haijawahi fanikiwa? Alafu mwangalie na macho ukali, mwambie jifunze kuwa msiri. Bwana Yesu atukuzwe. Sauti imesikika kutoka Rama. Raheli amechoka. Mtu akasema sihitaji mtu kunisaidia kuomboleza, sihitaji mtu kunisaidia kwa haya, sihitaji mtu anisikize, ninataka Bwana mwenye vita anisikize. Bwana Yesu atukuzwe. Uliza mtu, wakati ukiwa uko na shida, wewe unaendea watu gani? Ukitembea na mtu aliye grow kiroho atakulisha, utanyonya kwake. Ukitembea na mtu ambaye ni failure, mtaanguka wote. Uliza mwenzako, chunguza ni nani unatembea naye, amefanikiwa ama hajafanikiwa. Mafuta hutoka juu na kutiririka chini. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mambo yanahitaji uyafanyie uamuzi mwenyewe. Ikiwa jambo halikusumbui, halimsumbui na Mungu. Lakini haya magonjwa yakikusumbua, utamsumbua Apostle Esther, Esther atamsumbua Mungu, naye Mungu atakutana na wewe na akwambie, mwanangu, pokea uponyaji. Lakini kama alikusumbua hiyo magonjwa, hauna time ya kumsumbua Mungu. Kama hiyo madeni haikusumbui, Haimsumbui hata Mungu, lakini ikikusumbua utamsumbua Mungu. Kama hiyo hali ambayo uko ndani haikusumbui, haimsumbui Mungu. Ikikusumbua utamsumbua Mungu. Usiku na mchana utamwendea Mungu, asubuhi na jioni utamwendea Mungu na kumwambia Yesu, nimechoka na hii hali, nimechoka na hii hali, nimechoka na hii hali. Andiko linasema bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Bwana Yesu atukuzwe. Bisheni bila kukoma, bisheni bila kukoma. Bwana Yesu atukuzwe. Raheli alichoka na akamwambia, akasema ya kwamba sihitaji mtu kunisaidia kuomboleza, sihitaji mtu kuona machozi yangu tena, nitamwendea Baba aliyeziumba mbingu na nchi na ulimwengu. Ikiwa Yesu akaumba kila kitu akakiweka duniani, mwanadamu anashangaza hilo jambo ambaye linakusumbua hilo ndogo, ni jambo gani ambaye Yesu hawezi? Ni vile hujaifanyia uamuzi. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati unaanza kuifanyia uamuzi, unaguswa kidogo tu na mambo ya wanadamu, unarudi nyuma. Uko mark time katika maisha yako, hausongi mbele. Unapanga hili likifeli, unapanga hili. Devil akijua weakness yako, akijua wewe ni mtu wa hasira, akijua umepanga kitu fulani, atakuja afanye mume wako akukwaze, utupe mikono. Hiyo sifanyi. Devil anaandika huku nimefaulu. Akija ajua ya kwamba wewe ni mtu unapenda hasira, atamtafuta rafiki yako unayetembea naye, hakuudhi tu moyo kidogo tu, unasema wacha hiyo kitu ikae, unabaki maisha yako kurudi nyuma kila wakati. Natamani ujue sauti ya Yesu. Natamani uweze kukua, neno likae ndani yako, bali sikusikiza maneno. Maneno yameturudisha nyuma kila wakati. Wakati mmoja sikujielewa mimi ni nani. Nilipokuwa nikianza huduma napigwa teke, narudi nyuma. Napigwa teke, narudi nyuma. Napigwa teke, narudi nyuma. Nikabaki na maono. Takuwa, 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 takuwa. Lakini siku nilisema ikiwa wataniua waniue, lakini waniue ndani ya Kristo. Lazima nihakikishe malengo yangu yametimia. Nikasema nitaenda kama mimi pamoja na Yesu. Ndiposa umesikia makanisa ambayo nimeyafungua ni kwa neema ya Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima tingiza mtu mwambie vita ni mbolea. Raheli alikataa. Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi 118 mstari wa 3. Zaburi 118 mstari wa 13.
The book of Psalms, chapter 118, verse 13. The Bible says, "I was pushed hard so that I was falling, but the Lord helped me."
Achia hapo. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akaniokoa. Hebu angalia mtu na macho ukanimwambie, mlinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana anaenda kuniokoa. Mlinisukuma sana nizame kwa ulimwengu, lakini Bwana ataniokoa. Mlinisukumia sana roho ya madeni, lakini Yesu akaniokoa. Mlinisukumia pressure ulcers, lakini Bwana akaniokoa. Mlisukuma watu wangu kwa ulevi, lakini Bwana akaniokoa. Walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akaniokoa, akaniokoa. Ambia mtu ya kwamba nitaokolewa, na kama si leo ni sasa hivi, lazima niokolewe. Walikusukuma sana ili waanguke, wakakaa wakangoja kuanguka kwako, lakini anakuja Bwana kukuokoa, anakuja Yesu kukuokoa, anakuja Yesu kukuokoa. Yesu yupo pamoja na wewe. Wamekusukuma sana uishi kwa roho ya mateso, Uishi kwa roho ya madeni, uishi ni kama mtu ambaye anaishi ni kama mjane, ni kama yatima. Unaishi mtumwa katika nchi yako, unaishi kama mtumwa na umesoma. Wa hizo roho zilizokusukuma na zikamatwe na nguvu za Yesu. Waliokusukumia madeni wakamatwe by force by fire. Waliokusukumia roho ya rejection, waliosukuma hiyo kansa, kamata hiyo kansa, kamata pressure, madeni yao, umaskini wao, divorce yao, magonjwa ya kila aina, kusanya, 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 kila ndoto mbaya, kila majini, kila uganga, kusanya, kusanya, rejection spirits, kusanya, kusanya, roho ya usasa, kusanya, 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 kisirani kazini, kusanya, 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 reverse, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Zaburi hiyo 17 mstari wa 17, hiyo 118 mstari wa 17. Hiyo tu Zaburi 118 mstari wa 17.
Psalms 118 verse 17. The Bible says, I shall not die, but I shall live and recount the deeds of the Lord.
Basi hapo, sitakufa. Ambia mtu sitakufa tena, sitaanguka tena, sitaanguka tena, sitabandikwa majina tena, sitabandikwa majina tena, sitaomba tena, bali nitaishi nisimulie watu matendo ya Bwana. Nitaishi nisimulie watu matendo ya Bwana, yale Mungu amenitendea. Mwaka huu usimulie watu vile Yesu amekutendea. Mwaka huu usimulie watu vile Yesu anakuinua, vile Yesu anakuinua. Wakati mmoja Apostle Esther alikuja kanisani kwetu akatabiria kijana wangu mmoja alikuwa ameweka rasta kwenye kichwa. Akamwambia yule rasta, wewe ni kiongozi wa youth. Yule Asha alicheka sana. Bwana Yesu atukuzwe. Ule kijana alicheka sana. Na Apostle Esther akiongea hivyo alikuwa ameweka bangi kwa mfuko. Na ule kijana alikuwa kijana mbaya kwa hiyo kijiji sana. Lakini lile neno ambaye Apostle Esther alipanda lilimsumbua huyo kijana sana. Kila alipokuwa akienda anaambia, wewe rudi utafute maombi, rudi utafute maombi, rudi utafute maombi. Ule kijana nikiongea hivi, yeye ndio mcheza vyombo pale kanisani. Nikiongea hivi, ule kijana yeye ndio mhubiri pale kanisani. Ni lipi huyu Yesu asiyoliweza? Ni nani huyu aliyeandikiwa roho ya madeni? Jiangalie, si permanent. Ni nani aliyeandikiwa divorce? Jiangalie, si permanent. Ikiwa Yesu ni neno, neno anakaa kwetu. Mwanzo 1:1, neno lilikuwa kwa maji, giza ilikuwa utupu. Lile neno likaumba kila kitu. Pasipo neno hakuna chochote kingefanyika. Sikiza, kwa hiyo neno magonjwa iondoke kwako. Kwa hiyo neno na uende uajiri. Kwa hiyo neno uolewe kwa heshima. Kwa hilo neno upewe promotion. Hata kama shetani hapendi, sema fire, fire. Kila roho iliyotumwa kwa maisha yako ipigwe na nguvu Sumu, mizimu ya babu, shangazi, wajomba, manyanya waondoke. Hiyo roho bahari iteme maisha yako, pasua madhabahu mahali umeolewa, mahali umezaliwa, hiyo roho ipigwe na nguvu za Yesu wa Nazareti. Hizo vioo za mganga vipasuliwe na hizi nguvu za Yesu. CCTV ya waganga vipasuliwe, viti moto vipasuliwe. Fire, twende twende kwa wachawi waliokamata maisha yako, twende kila roho iliyo hai ikose uhai, kila madhabahu iliyokamata maisha yako, kila roho katika Jesus name. Tunaenda kumalizia Ayubu 1, namaliza na hiyo Ayubu 13 mstari wa 26. Waliandika majina yako wakapeleka kwa waganga, wajiandae. Walionena maneno ya uchungu juu yako wajiandae. Ikiwa Yesu alishinda shetani akamfunga kule baharini, akamwendea kuzimu, akamnyang'anya ufunguo wa mamlaka, mapepo yote yakisikia jina lake inatii. Ni nani ana nguvu juu yako? Ni uchawi aina gani? Haijalishi walipeleka ng'ombe ngapi kwa mchawi, haijalishi walienda kwa madhabahu aina gani, haijalishi walisema nini, haijalishi walienda Ukambani, walienda Uganda wala Mombasa, tunaye jemedari mmoja vita, hazivunje madhabahu zao, hazivunje madhabahu zao, hazivunje madhabahu zao, haziharibu ashera zao, haziharibu ashera zao, haziharibu ashera zao katika jina la Yesu Kristo. Nisomea hayo maandiko, kisha nina kisirani na shetani, nina kisirani na ule aliyekufunga, nina kisirani na ule, nina hasira na ule aliyefunga watoto wa Mungu. Haiwezekani wewe umesoma, aliyekuajiri hajasoma. Nani alisema usiolewe? Hata kama alikufa aendewe na nguvu za Yesu. Hata Yesu alifika mpaka kuzimu akamnyang'anya shetani ufunguo wa mamlaka. Hata kama mifupa zake ziko hai, zipigwe zikose uhai. Ni nani aliyesema hutabarikiwa? Sometimes wachawi wana kisirani, wanatutia aibu. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima wakuachilie, lazima wakuachilie. Haiwezekani watu wa Mungu ndio tunakopa madeni, tena tunakopa kwa watu ambao hawamjui Mungu. Na fedha dhahabu yote ni ya Yesu. Methali nasema ni laana aina gani hiyo? Nani alisema shetani ana nguvu? Kama wanaweza roga Yesu, wakuroge leo. Waambie kwa kama wataweza Yesu, watakuweza wewe. Na kama wezana Yesu, waachana na wewe. Yesu akajifanya ameenda katika msalaba, wakampiga, wakamdunga mkuki, wakafurahia, wakasherehekea. Hata wewe umewekwa kwa msalaba, masaa inafika hiyo jiwe iondolewe mara moja. Masaa inafika utolewe kwa hiyo msalaba mara moja. Masaa inafika hiyo biashara ifufuke. Masaa inafika hiyo biashara ifufuke, hiyo ndoa ifufuke, uanze kutafutwa na watu katika jina la Yesu. Waliandika majina yako wakapeleka kwa waganga. Tunapindua hayo madhabahu, tunayapindua hayo madhabahu. Maandiko inasema nitaipindua, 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 waingie wenyewe kwa mashimo yao. Na Bwana awe mtesi wa watesi wetu, na Bwana apigane nao wanayepigana na wewe, na Yesu atete nao wanaoteta na wewe. Mashimo waliokuchimbia waingizwe wenyewe na watoto wao, uzao wao waingizwe leo. Tunaua kila madhabahu. Jesus.
Soma hayo maandiko tukimalizia.
Job, Ayubu.
Ayubu 13 mstari wa 26.
The book of Job chapter 13 verse 26. The Bible says, "For you write bitter things against me and make me inherit the iniquities of my youth." 27. You put my feet in the stocks and watch all my paths. You set a limit for the soles of my feet. 28. Man wastes away like a rotten thing, like a garment that is eaten.
Achia hapo. Achia hapo. Ayubu akauliza kwa Kiswahili, kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu? Waliandika mambo ya uchungu, hautaolewa, utaishi kuajiriwa, hautazaa watoto, watoto watavuta bangi. Waliosema ukikuja Nairobi ukuwe mtumwa, kuanzia masaa haya, Yesu wa Nazareti, neno lako linasema wewe ni jemedari wa vita, neno lako halitakurudia bure. Simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Yesu. Ni nani aliyeandika mambo ya uchungu juu yako? Akasema umeandika alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Nikimove narudishwa na roho ya madeni, nikimove ndoa unaimaliza. Wameandika mambo ya uchungu juu yako. Tangu ujanani mwako haujaiona furaha ya ndoa, waishi kwa ndoa kama mjane, haujaiona raha katika ndoa. Umeajiriwa lakini hujaiona raha ya mshahara, kila siku ni madeni. Waliandika maneno ya uchungu juu yako, walioandikwa wakamatwe Mombasa, wakamatwe Nigeria, wakamatwe Tanzania, Sumbawanga, wakamatwe Uganda, mahali umezaliwa, mahali umeolewa, mahali unafanya kazi, wakamatwe kwa jina la Yesu, wakamatwe kwa jina la Yesu, wakamatwe mahali wako na anga zao, wakuu wa anga wakamatwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amini, amini nakuambia kuna vitu tunaenda kuviombea. Waliandika majina yako. Nasikia nisome andiko mbili nikuingiza kisirani. Sasa ukiingia katika maombi unajua una fight na nini. Kuna wale wakuu wanayekaa kwa anga, ikiwa walikufa. Danieli 10 mstari wa 13, tunaenda kukamatana na wakuu. Hawezi fanya sisi tuishi maisha ya mateso. Danieli 10 mstari wa 13, tutamaliza na Wakorintho wa kwanza 16:9. Kuna wale wakuu wanaezuia maombi yetu. Tunaomba lakini hatujibiwi, tunaomba lakini hatufanikiwi. Mpaka watoto wetu wanadhihaki maombi yetu, wanakwambia mama, sasa unaomba kwa nini na tumekosa school fees? Wamedhihaki maombi yako. Wale wakuu wanayekaa kwa anga, tunaachilia msako wa nguvu za Yesu. Itajulikana kati ya shetani na Mungu nani mwenye nguvu. Leo itajulikana. Angalia mtu, mwambie hata kama upendi, mwambie hata kama upendi, jikaze tu, maana ndivyo wakuu wa anga wanaenda kuchapwa leo, maana ndivyo waliokamata nyota yako, maisha yako, wanaenda kuchapwa leo. Shoka la moto litembee katika anga hizo, rarua anga zao. Danieli soma.
The book of Daniel chapter 10 verse 13. The Bible says, "The prince of the kingdom of Persia withstood me 21 days. But Michael, one of the chief princes, came to help me, for I was left there with the kings of Persia." 14. "And came to make you understand what is to happen to your people in the latter days. For the vision is for days yet to come."
Bwana Yesu atukuzwe. Lakini mkuu wa ufalme wa Nairobi Alinipinga ili madhabahu isiinuke. Wakuu wa Nairobi waliokuwa wanapinga hii madhabahu, wanaitumia Freemason, wanaitumia nguvu za giza, wale wakuu wanaekaa kwa anga watandikwe na nguvu za Bwana Yesu. Tunamtuma malaika afanye vita nao, matanga iwe fungo lao, yasiondoke katika malango yao, wakufe na wajukuu wao, kizazi chote, ili kofa iendelee. Kuna wale wakuu walikupinga mahali umezaliwa, ukateseka, ukaja katika mji huu wakakupinga. Wale wakuu wanaekaa kwa anga, mfalme wa Uchemi. Daniel anaomba lakini ajibiwi. Daniel anaomba lakini ajibiwi. Ikabidi akaenda mbele za Mungu, akamwambia Mungu, ni kwa nini nakuomba lakini kwa nini haunijibu? Mungu akamwambia, nilishakujibu lakini baraka zako zishashuka. Lakini kuna wale wakuu wanaekaa kwa anga ya kwanza wamehijack baraka zako. Unaota ndoto umebarikiwa lakini haitimii. Unaota ndoto milionea lakini haitimii. Wamehijack. Usiku kucha unakimbiza kwenye ndoto mbio, wao wakuu. Usiku kucha unakimbizwa na ng'ombe usiku, hao wakuu. Wale wakuu wameshikana na wale watu waliokufa, ndoto za watu waliokufa wanahijack. Tumewagundua. Na Yesu afichue mbinu yote ibilisi mpya. Bwana Yesu atukuzwe. Danieli anaomba lakini anashindwa, mbona sijibiwi? Kama ni sadaka natoa, kama ni maombi naenda, kama ni kila kitu nafanya, lakini mbona sijibiwi? Akarudi mbele za Mungu, akamuuliza Mungu, akaomba 21 days. Ule mkuu akahijack yale maombi siku 21, aliyafunga katika anga. Bwana Yesu atukuzwe. Danieli ilibidi azame katika maombi mpaka akamwambia Mungu, nimechoka. Malaika Gabrieli akaja kumsaidia kupigana. Upande wetu tuna jeshi kubwa, tuko na jeshi kubwa, wanangoja tu waamrishe waende wapigane vita. Usijipiganie, tuna jeshi, tuna jeshi. Kwani wale wana wa ukoma wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda huko tutauawa, tuamue moja, twende, wakituua sawa. Si leo hiyo roho, hata kama ilitumwa na nyanya aliyokufa, si leo ijulikane. Kama jambo alikusumbui, alimsumbui Mungu. Liliwasumbua na ukoma. Walipoenda Mungu walienda pamoja na jeshi. Walipofika wale wanajeshi wakaangalia, wakaona kuna mkuu, wakaona mfalme pia amekuja na jeshi lake kubwa, wakaona kama ni jeshi kubwa. Shika mtu mkono, mwambie wewe ni jeshi kubwa. Ukiona vita ziko juu yako, wewe ni jeshi mkubwa na ushajulikana. Wamejua wewe wakikuachilia kidogo tu,
Apostles wamejua kuachilia kidogo tu, hii mji watu wanakombolewa, ndoa zinakombolewa.
Na ndio maana inabidi waachilie vita. Madhabahu ya kweli imejua ikikuachilia kidogo, hiyo boma inabadilishwa. Ndio maana wanapigana na wewe. Danieli akasema, alikaomba siku 21, wale wakuu wa chini walimpinga. Tunaenda kupigana na hao wakuu leo. Tunaenda kumuita Yesu kwa uchungu mpaka Yesu sauti isikike kutoka wapi? Kwenye kiti cha enzi leo. Kwenye kiti cha enzi tunaenda kumwambia Yesu, Yesu, hii imeshinda wanadamu, yaliyoshinda wanadamu kwa Yesu inawezekana. Nisomee andiko la mwisho tuingie maombi. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9.
16.
9.
First Corinthians chapter 16 verse 9.
Huh?
The Bible says, for a while.